La mafundisho ya neno la Mungu ni kukukinga na makosa waliofanya wengine. Kazi ya neno la Mungu ni kuhakikisha makosa yajirudii kwenye maisha yako. Waliotangulia ni hekima yako ya kujiepusha na yale waliopitia. Una heri kama hujaingia kwenye ndoa na unafundishwa leo. Ili ndoa yako ijayo iwe ndoa iliyotukuka, ni lazima uzingatie nguzo zifuatazo. Lazima uhakikishe kabla ya kuingia na mtu kwenye ndoa mko na imani moja ya Kristo Yesu. Israel kwenye Agano la Kale, taifa la Israel hakuruhusiwa kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye si Mwisrael. Kwenye Agano Jipya, nchi ya Israel ni kanisa. Kwa hiyo uruhusiwi kuingia na mtu kwenye ndoa ambaye si mwana wa Mungu. Imani ni kigezo cha kwanza cha kuzingatia kwa unayeingia naye kwenye ndoa. Usalama wako kwenye ndoa ni imani moja na mwenzako. Imani moja kwenye ndoa ni nguzo ya ndoa. Kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye mmepishana imani ni kumjaribu Mungu. Amos 3:3.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Eneo la kwanza la kupatana ni eneo la imani. Hii njia ya ndoa huwa wanatembea watu waliopatana kwenye faith, kwenye imani tu. Imani tofauti ni kutopatana kwenye njia moja. Wakorintho wa pili 6:14.
Inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Ndoa ni nira, unajua eh? Nira ni kiunganishi. Kwa kuwa ndoa ni nira, please, kabla hujafungiwa hiyo nira, hakikisha hamjapishana imani.